Bana, tukiachana na story hizo pia Mr Pimbi, hapa katikati hapa Baba Levo ameibuka na picha kadhaa ikiwa ipo site. Anasema yeye atakuja kuwa ni miongoni mwa wasanii top 3 wenye maisha mazuri na nyumba kali. Nikihesabu kwenye top 3 pengine anaimaanisha inawezekana akawepo labda Diamond katikati hapo, sijajua namba 2 ameweka nani, namba 3 yeye. Sasa mbona kwenye list hata Mr Pimbi hayupo naye? Sababu atakuwa anawazidi sana.
Kwenye hizo vurugu mimi kwanza wanitoe.
Kwa nini?
Mi vurugu hivyo sipo hizo. Sina vurugu.
Naogopa.
Siogopi, lakini vurugu hazina maana.
Kwa nini?
Tunawaachia wao Bongo Flava wakimbizane na vurugu. Lakini mimi sina vurugu. Mimi nipo kwa ajili ya kunadi mambo ya mtu, sio kunadi mambo yangu.
Sasa Baba Levo naye si ananadi mambo ya watu pia.
Sio vibaya. Mimi kwanza nampongeza kwa sababu kwangu mimi katika maisha, hatua ya kwanza katika maisha kwangu mimi, hatua ya kwanza ni kujiimarisha kiuchumi, ndo hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuwa na kwako. Ukijiimarisha kiuchumi alafu ukawa na kwako, hizo ni hatua nzuri na kubwa katika maisha yetu sisi binadamu wote. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa hatua kubwa sana, na wasanii tunasemwa sana au macelebrity tunasemwa sana. Hamjengi, hamfanyi hivi, hamueleweki, maisha yenu ya kulala kama popo. Kwa hiyo watu wanavyofanya vitu kama hivi vinavutia lakini vinafurahisha pia. Kwa hiyo mimi nimpongeze Baba Levo kama atajenga kulingana na nyumba aliyoiposti kwamba anatazamia nyumba yake iwe vile ambavyo alivyoposti, basi bila shaka itakuwa ni nyumba nzuri, lakini asiseme yupo kwenye top 3. Asiseme. Mimi najua kuna watu wako wanajenga nyumba alafu wako kimya kimya na ni macelebrity, ni hatari, akiwemo Diamond mwenyewe. Rayvanny anajenga jumba moja kubwa la kifahari, kubwa na la kifahari anajenga. Harmonize tayari kashampa hawa wakandarasi, kashampa mkandarasi ramani na kila kitu. Tumeona sisi ramani ya nyumba ya Harmonize ni kiboko. Nyumba ya Aristote ni kali, sawa, wote tumeiona. Nyumba ya Msechu nzuri, nadhani hata ya Baba Levo sidhani kama itafika, ngoja tusubiri tuone. Yes, na wengine wengi ambao hawajajitangaza na hawajaonyesha nyumba zao wako wanajenga kimya kimya. Kwa hiyo nyumba ya Baba Levo actually ni nzuri, lakini I don't think kwamba itaingia hata top 5. 100%.
Na kwa vile ambavyo unaona itakuwa kweli inatimiza zile bilioni ambazo amezitaja.
Wanajumlisha jumlisha sana sifuri. Wanajumlisha sana sifuri. Hata Mwijaku nyumba yake sio ya bilioni 1.3. Zile ni nyumba za milioni 300, 400, around that. Hakuna nyumba kigorofa kimekaa kama vile upanga afu ukasema ni nyumba ya bilioni 1.3.
Sifikiri.
Hapana, gorofa gani lile limekaa kama vile upanga? Upepo ukipita unapita na gorofa. Sasa wewe unafikiri likipita ile tunasemaga nini zile? Nini? Upepo wa Hidaya, kimbunga cha Hidaya. Kikipita kimbunga cha Hidaya lile gorofa la Mwijaku linabaki. Kimbunga cha Hidaya kikipita upepo ule, lile gorofa la Mwijaku linabaki. Make limekaa kama namba 1 hivi. Huku chini jembamba juu nene linabaki.
Imekaa kama
Kama nani chini namba 1 chini kama namba 1 sio namba 9, namba 9 yenyewe. Gorofa la Mwijaku kama namba 9. Chini jembamba juu nene. Hidaya ikipita tu ile nyumba haibaki.
Kwa hiyo wanathibitisha pengine jumba la Baba Levo litakuja kuwa kali kuliko la Mwijaku.
Upo uwezekano huo. Upo uwezekano kwa ramani niliyoiona. Pia unaona namna ambavyo Baba Levo ameanza na msingi. Unajua Mwijaku alificha msingi, na hilo ndo sababu inatuthibitishia kwamba ile nyumba ile haina thamani. Ungetuonyesha tangu unaanza msingi tukaiona, tukaona msingi, strength of msingi tuone, kama ambavyo Baba Levo ametuonyesha. Ukiona ule msingi wa Baba Levo unajua kabisa nyumba inayokuja hapa ni heavy, kwa sababu ya msingi na wenyewe uko heavy. Sasa ile ya Mwijaku mimi na wasiwasi sana.
Na wasiwasi.
Fulani.
Almost milioni 300, 400, around that, haitozidi pale, haizidi pale.
Sije kuona hiyo nyumba yako ukaingiza kwenye mashindano.
Ah, labda na Kabuguru unajuaje? Kabuguru unakajua wewe? Sisi watu wa Kigoma tunaita Kabuguru. Ni kanyumba kale ambako kuingia tu unainama hivi. Ukilala unamuomba Mungu. Kwamba Mungu naomba mvua isinyeshe na kimbunga cha Hidaya kisipite. Tuombe Mungu na sisi tukiwa na mambo mazito mazito yataonekana.
Sawa sawa. Asiyefaa kafaa ameutumia sana msemo Doto Magari, na kitu kizuri tumemwona yupo Kizimkazi kwamba amezaliwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumeona picha za Doto Magari akiwa na mama kwa mara ya kwanza, na alikuwa anaitamani hiyo nafasi kubwa zaidi. Mama amesimama na kumtaja mwanangu, mtoto wa mama kabisa Doto Magari Kizimkazi. Sio swala dogo, pengine kweli, kumbe ukihitajika ni utaitwa.
Kwanza mimi nimpongeze sana Doto Magari. Ni mpambanaji na ameonyesha kupambana. Lakini pia imekuja kutupa picha kamili kwamba kigezo sio wewe kwamba wewe ni msomi kwamba ndo lazima utaonana na watu wazito, au kwamba wewe uwe mtu fulani ndo uonane na watu wazito. Doto Magari ni kijana kutoka mtaani kabisa, street boy mpaka kwa rais, sio jambo jepesi. Amefanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze sana, na hususan sisi watu ambao tunaongea huwa tunadharaulika, tunaonekana kama thamani yetu ni sawa sawa na sifuri tu, lakini unaona vitu kama ambavyo amefanya Doto Magari ni kitu kikubwa sana kuonana na president, na president akakutambua ni jambo zito, ni jambo la kumshukuru Mungu, na mimi nampongeza sana. Lakini pia mimi nikupe story moja. Mimi nilikuwa Lindi kwa Mama Salma, Mama Salma Kikwete alikuwa kwenye utekelezaji wa ilani, alitualika. Rais mstaafu alikuwepo pale. Rais mstaafu Kikwete alifikia hatua ananitamka Pimbi, nikashtuka. Yaani nilishtuka Rais mstaafu Kikwete kuita jina la Pimbi. Nilishtuka. Sikuamini kama Rais mstaafu anaweza kaa anajua jina la Pimbi au anamfahamu Pimbi. Lakini aliita Pimbi na akaniuliza, wewe kwa nini wanakuita Pimbi na kwa nini umejiita Pimbi? So hivi vitu vimekuja kutuonyesha thamani ya sisi ambao tunaongea. Watu wanatukana sana mtandaoni, lakini tayari kuna watu ni wasomi, wana elimu kubwa na ya juu, na wengine ni matajiri wakubwa kabisa, hawajapata nafasi hata ya kutamkwa na president. Lakini for the first time mtu kama Doto Magari anatamkwa na president. Ni jambo la kujivunia sana. Mtu kama Pimbi unatamkwa na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Mama Salma mheshimiwa naye anakutamka Pimbi. Mimi nimeenda nimelala kwa Kikwete. Nimelala nyumbani kwake. Unaenda kulala sehemu nyingine? Hapana. Pimbi, usiende sehemu yoyote, utalala nyumbani kwangu.
Kama uamini.
Hao. Ndugu yangu unakaa hivi unatetemeka. Kwa hiyo mimi niseme tunashukuru kwanza kupata viongozi ambao hawajaangalia kwamba Doto Magari kijana kutoka mtaani kama watu wanavyosema hajasoma na nini, lakini unaona president amemtambua, ni jambo la kujivunia sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba tuko na viongozi imara, tuko na viongozi ambao wana upendo na wananchi wao. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu ameonyesha upendo mkubwa sana kwa Doto Magari na watu wengine. Ni jambo la kujivunia sana kumpata rais ambaye anaweza akawa anatambua mchango wa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakipambana mtaani. Tunashukuru sana Mungu kwa kweli, na tunamuomba rais wetu aendelee hivyo hivyo, na sisi tuko pamoja na yeye kwenye uchaguzi. Tutahakikisha tuko naye bega kwa bega kuhakikisha anashinda uchaguzi tena, ili tule matunda ambayo tumeanza kuyala.
Hii pia iwe funzo kwa vijana pia kutokata tamaa na nini, kwa sababu maisha haya pengine uyape miaka kadhaa mbele ukiwa unasubiria kuna kitu kizuri kinakuja.
Yes. Kuna vijana wengi sana wanakata tamaa kwa sababu wako mtaani, wanajiona hawana dira, wanajiona hawana thamani. Mimi niwaambie vijana ambao mnajiona hamna dira, hamna thamani, Bado una thamani. Shida kubwa na changamoto kubwa ni vijana wengi wanajiunderrate na wanajiona mimi kwa sababu ni mtoto wa mtaani, mtoto wa kimaskini, labda siwezi kuwa na thamani, siwezi kuthaminika, serikali haiwezi kunithamini na vitu kama hivyo. Lakini rasha, serikali yetu ya sasa chini ya Dr. Samia Hassan Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawatambua wananchi wake wote na ana upendo na watu wake wote, na nadhani mifano wote tumekuwa tukiona. Kwa hivyo vijana, katika nyakati ambazo tunatakiwa tujitokeze, basi ni nyakati hizi ambazo nchi yetu iko chini ya usimamizi ama ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu. Tujitokeze, tusiogope. Mama ana upendo na vijana wake, mama ana upendo na watoto wake, na anapenda watoto wake wote. Yes.
Basi bana Mr. Pimbi, shukrani sana.
Tuko pamoja mzee baba.
Tuendelee kubukua milioni.
Tuendelee kubukua milioni, na mimi kama balozi nasema endeleeni kubukua. Konde amewaletea bahati kubwa kweli kweli. Watu wanashinda mapikipiki, wanashinda guta, watu wanashinda friji, smart TV na pesa taslim zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo tuendelee kubukua mamilioni. Yes.
Haya bwana Roka Bongo 24, nafikiri kwa haya machache ambayo tumezungumza na Mr. Pimbi, tusomana wakati mwingine. Ciao. Pia ameposti gari baba mama na watoto, anasema ile BMW fulani plate number E anatamba nayo sasa hivi. Mwaka amekiwasha sana.
BMW irudie tena namba
Plate number E.
Watu wanasema tunadaiwa, ndo tunawaonyesha kwamba sisi Konde Gang hakuna njaa. Nyinyi wakati mnapiga piga kelele, oh, anadaiwa hela, kanunulia magari, tumenunua gari nyingine Ibra. Kachukua chuma nyingine safi mpya, gari safi kabisa, BMW safi kabisa, namba E safi kabisa. Mnataka nini? Waendelee kusema madeni, lakini sisi huku tunafanya miujiza. Umeenda pale Konde Gang, umeona namna ambavyo Konde anavyoitengeneza ile HQ. Umeona kuna marekebisho yanafanyika pale. Anataka pale baba Konde Boy akiwa anaingia awe anamaliza kila kitu pale pale. Yeah, yani ile pale baba itakuwa complete kila kitu. Yani kama kuna supermarket hivi, kama kuna nini, kama kuna yani kunakuwa kuna kila kitu pale.
Jambo fulani umekamilika.
Akitoka nje Konde Boy anatoka tu kwa ajili ya kubali kutembea, kupata upepo, kubadilishana idea na watu, lakini pale Harmonize anataka pale Konde Gang awe anamaliza kila kitu, Konde Village pale kila kitu. Na ndio maana unaona kuna marekebisho na hatuwazi, sio kwamba tuna marekebisho basi Ibra tushindwe kumnunulia gari. Kamchukulia chuma Ibra mpya safi BMW. Wakati wote tuna marekebisho. Nyie pigeni makelele. Aha, Watanzania si mmeumbwa maneno kelele. Anadaiwa, anadaiwa. Endeleeni na maneno yenu. Nadhani wewe mwenyewe umeona chuma. Na tena tumesubiria right time nyie wakati mnapiga makelele ya madeni. Na sisi tunatambulisha gari mpya. Endeleeni kuumwa vichwa. Nyie endeleeni kuumwa vichwa. Kwamba imekuwaje? Haya sasa waseme na hii gari ya Ibra tumekopa wapi? Tunawasubiri waseme. Tumekopa wapi? Maana Kajala 1 na Kajala 2 walisema oh, wamekopa hizo hela zote Kajala kala. Sawa, tumekubali family life. Tumekubali mnayosema. Haya, tumechukua chuma nyingine ya kijana wetu Ibra. Safi kabisa. Haya, na hii tumekopa wapi? Na Konde Gang Village inarekebishwa, inawekwa kisasa. Mimi nataka nikwambie Konde Gang Village ndio itakuwa I mean HQ bora kuliko HQ zote unazozijua wewe Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
Baada ya marekebisho kukamilika, mimi nilikuwa napiga na story na Konde, ananipa ile structure nzima. Baada ya kila kitu, ujenzi wote kukamilika pale HQ, ile ndo itakuwa HQ bora kuliko zote, headquarters zote Afrika Mashariki, HQ ndo itakuwa bora.
Hapo namaanisha Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, sijui South Sudan.
Yes, jumlisha HQ ya usafiri, jumlisha sijui Next Level Music, jumlisha sijui wapi na wapi, ile Konde Village HQ ndio itakuwa the best HQ. Yes. Mimi nimesema Bro, amenipa mchoro Konde Boy, hapa tunafanya hivi. Siwezi kumwaga tu mchele kwa sababu bado mambo hayajakamilika na yeye mwenyewe hajaniruhusu kutangaza, lakini kanipa structure nzima. Kaniambia Pimbi, hapa tutakamilisha hiki na hiki, hapa tutaweka hivi, hapa tutaweka hivi. Baba, tema mate chini. Subiri ikamilike, utakuja kuniambia Pimbi ulisema kweli. Ile ndio HQ bora. Chuma hiyo hapo tayari tumechukua. Alafu wakati nyinyi mnaongea ongea, mdomo wangu mimi nashindwa kujizuia. Mimi nashindwa mimi natiririkaga tu. Unajua kama tumemrudisha hapo Shkwini, kulikuwa kuna mushkeli. Tunamtafutia chuma. Konde ashamwambia Posh Queen, tafuta chuma inayokufaa, chuma ya ndoto ya maisha yako. Nyinyi si mnaongea magari ya mikopo, ongeeni. Posh Queen naye kashaambiwa tafuta chuma ya maisha yako inayokufaa, chuma ya maisha yako. Hey, we sema
Posh 1 and 2 zinakuja.
kama Rolls Royce, we sema tu. Nye Rolls Royce kule sanatembelea, Rolls Royce anatembelea tajiri yenu ndo anaiona gari ya fahari. Sisi Rolls Royce tunamnunulia demu Konde Gang pale, ananunuliwa demu Rolls Royce. Konde ana kiburi ndugu yangu. Harmonize ana kiburi sijapata kuona. Kamwambia Posh Queen, tafuta gari ya maisha yako, ya ndoto ya maisha yako. Yani hiyo ni zawadi ya kukubali kurudi. Tafuta gari ya ndoto ya maisha yako, gari ambayo umekuwa ukiiota. Na mimi ninavyojua Posh Queen shemeji yangu nilishawahi kupiga piga naye story mbili tatu. Ana ndoto ya gari kama tatu tu hivi au mbili. Kipindi cha nyuma nilikuwa namsikia anatamani Discover. Baadaye nikamsikia Rolls Royce. Alafu kuna hii gari amenunua Davido, Wizkid, Burna Boy, gari gani? Gari ya kisasa sana.
Lamborghini au?
Yes, something like that. Lamborghini. Yes, Lamborghini. Lamborghini. Sasa ndo ndoto ya.
Poshi Lamborghini.
Yaani Poshi ndoto yake Discover, Rolls Royce, Lamborghini ndo ndoto zake tatu. Na Konde kamwambia sema gari ya ndoto yako. Sema ndoto. Na mimi nilimng'ata sikio shemeji yangu nikamwambia usilete mambo ya Discover hapa. Taja gari ambayo kule upande wa pili wao ndo gari yao ya fahari. Wakiwaleta wasanii kutoka South Africa wanawapakia na kuwazungusha zungusha. Sisi tunataka wewe ndo utembelee. Sisi ndo tunataka wewe utembelee. Nimemng'ata sikio shemeji yangu na hatoniangusha shemeji. Atachukua Rolls Royce. Tuwaonyeshe upande wa pili kwamba nyinyi mnatamba, mnawapokelea wasauzi wa mapiano na gari la aina ya Rolls Royce. Sisi huku Posh Queen ndo anatembelea anatamba naye. Na wewe unajua ndugu yangu, unajua Konde akiamua jambo huwa hashindwi kwenye kuhonga mwanamke. Huwa hashindwi akiamua Konde huwa hashindwi. Mark my words. Utanikumbuka.
Haya ba, tukitoka kwenye post hiyo, katika post ile ile Ibra milioni 25 sasa hivi kufanya show, pengine ile gari ikazidisha na value pia kwenye stage.
Unavyopanda maisha lazima kila kitu chako kipande. Yaani unavyopanda maisha kutoka level hii kwenda kwenye level hii, kila kitu kinapanda. Kuna level ukiwa nayo katika maisha utakuwa unaweka vocha za bukubuku. Wakati unaweka vocha za bukubuku, ukipanda maisha utakuwa unaweka vocha za 2000, 5000. Ukipanda utaweka mpaka laki, laki mbili, laki tano. Ndivyo ilivyo. Kwa level ya maisha ya Ibra imepanda. Lakini level ya maisha ya Ibra sio imepanda kirahisi rahisi. Ana almost ngoma 3 4. Zote zimefanya vizuri na zote zimetoka mwaka huu mmoja. Nyimbo zote almost 4 3. Zote zimefanya vizuri. Kwa nini maisha yasipande? Lazima na wanaoandaa show kwa ajili ya kumuita Ibra wajiandae. Kama huna milioni 25, wewe kaa na hela zako hizo za kununulia samaki, nenda kanunue samaki. Ibra bila milioni 25 pale Konde Gang hatoki.
Na hiyo imeshapitishwa kwenye management. We promoter, sijui sponsor, sijui nani, bila milioni 25 kwenye show yako, events yako, Ibra humpati. Na ninakupa siri, hiyo milioni 25 ni hii miezi michache iliyobaki. Hii miezi michache iliyobaki kutimiza mwaka mmoja.
Ndio milioni 25.
Ndio milioni 25.
Kuanzia mwakani?
Kuanzia mwakani tutazungumza lugha nyingine.
Inapanda.
Inapanda. Oya, mimi nimeona project za Ibra ni hatari.
Ambazo hazijatoka.
Yeah! Ni hatari. Kwanza kuna Wanaija kama watatu wako kwenye project ya Ibra. Wanaija ambao sasa hivi ndo wanafanya vizuri currently. Wako kwenye project ya Ibra. Tema mate chini. Mimi nakwambia kuna watu wamekaa kwenye siti za Ibra. Wakae mkao wa kula. Nyinyi wasanii mliokaa kwenye siti ya Ibra, kaeni mkao wa kula. Ibra is coming. Na anakuja kweli kweli. Na hizi project za Nigeria ambazo wamefanya na wasanii wa Nigeria, zipo project kama tatu ndo zilipaswa kutangulizwa. Lakini tukakaa chini tukasema tukitanguliza hizi project ambazo Ibra amefanya na Nigeria, wataona kama Ibra ametembelea upepo wa Nigeria. Mimi nikamwambia Konde, hizi project zisitoke. Tutoe kwanza hizi project za Ibra, amesimama mwenyewe na amesimama na wasanii wa Bongo, ziende. Ikaanza dharau ambayo bosi kasimama. Ibariki kasimama yeye, Billnass Whozu, moto wake unaujua. Mchuchu moto wake unaujua. Goma lake jipya lile moto wake unaujua. Na ili amefanya na Dayo moto wake unaujua. Ngoma nne za moto. Sasa upo uwezekano Ibra akaufunga mwaka na msanii wa kwanza wa Nigeria. Yaani leo tunaufunga sasa mwaka pap. Tunawaletea msanii wa Nigeria mkubwa. Mkubwa. A-list. Na huyo msanii wa Nigeria sidhani kama amefanya collab na msanii wa Bongo kwa sasa, wakati yuko kwenye piki. Amefanya na ndugu yenu wa upande wa pili zamani zamani kidogo. Jina lake linaanza na R. Mimi mtatafuta wenyewe wenyewe, ndo collab ya kwanza inaachiwa.
Inaanza na
R. Ndo collab inayoachiwa mwisho wa mwezi wa 12. Huyo R wa Nigeria alishawahi kufanya collab na msanii wenu wa upande wa pili. Ngoma ile haikufanya vizuri.
Nani huyo?
Ara, unajua wanaofanya vizuri wewe. Ukiambiwa taja top 5 ya Nigeria wanaofanya vizuri, tafuta jina la Ara. Mimi nani friji langu aligandishi.
Baby calm down.
Utajua wewe.
Sawa, nilikuwa nataka tuchape na stories za.